Taarifa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Taarifa juu ya mwelekeo wa kimbunga Hidaya na hatua za tahadhari zinazopaswa kuchukuliwa na wananchi wa hapa Zanzibar. Ndugu wananchi, kama tunavyosikia taarifa kutoka katika Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa nchi yetu inaweza kukumbwa na kimbunga kinachojulikana kwa jina la Hidaya. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kimbunga Jobo kimeendelea kusogelea na kuelekea maeneo ya pwani ya nchi yetu, ikiwemo maeneo ya Mtwara na kisiwa cha Mafia, kikitokea upande wa kisiwa cha Madagaskar. Kimbunga hicho kinaweza kuelekea na kutokea kwa mvua kubwa, upepo mkali unaoweza kufikia kasi ya kilomita 60 kwa saa. Ndugu wananchi, taarifa ya mamlaka hiyo pia imeelezea kuwa athari za kimbunga hicho zinategemewa kuanza kuonekana kuanzia majira ya saa 12:30 za jioni ya leo tarehe 3 Mei mwaka 2024 katika maeneo ya pwani ya nchi yetu na kinatarajiwa kuingia katika maeneo ya nchi kavu. Miongoni mwa maeneo yanayoweza kuathirika moja kwa moja kutokana na kimbunga hicho: moja, kuwataka wananchi kusitisha baadhi ya shughuli zao ikiwemo uvuvi na kwa upande wa vyombo vya usafiri ikiwemo meli, ili kufuatilia kwa karibu mwenendo wa kimbunga hiki kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kanda ya Zanzibar. Mbili, serikali inawataka wananchi wanaoishi katika majengo ambayo imara wake hauko vizuri, hasa katika maeneo ya pwani na Mji Mkongwe, na wale walio karibu na miti mikubwa kuhama katika majengo hayo na badala yake kuhamia katika majengo yaliyo salama ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza kutokana na kimbunga hicho. Tatu, wananchi wanaokaa maeneo hatarishi yenye kutuama maji yakiwemo mabondeni na njia za asili za maji wanatakiwa kuchukua hatua za tahadhari ili kuepukana na athari zinazoweza kutokea pindi ambapo mvua kubwa zinaweza zikajitokeza usiku huu wa leo. Nne, wananchi wanatakiwa kuchukua tahadhari za kuzuia watoto kutoshika nyaya za aina yoyote pindi ikitokea nguzo kuanguka au nyaya kuangukiwa na miti, na kuepuka kushika miti au kitu chochote kilichoshikana na nyaya za umeme. Aidha, wananchi wanatahadharishwa kutopita katika madimbwi ya maji yaliyo karibu na nyaya za umeme zilizoanguka. Tano, serikali pia imetaka kamati zote za kukabiliana na maafa za shehia, za wilaya, vikosi vya ulinzi na usalama na taasisi zote zinazohusika katika kukabiliana na maafa ikiwemo shirika la umeme, mamlaka ya maji, Wizara ya Afya kujiweka tayari katika kukabiliana na hali yote inaweza kujitokeza kutokana na kimbunga hicho kinachoitwa Hidaya. Sita, aidha serikali inawataka wananchi wote wa madhehebu ya dini tofauti kuendelea kuiombea dua nchi yetu ili kuepukana na athari za kimbunga hichi zisiwafikie wananchi wetu. Ndugu wananchi, serikali kwa kushirikiana na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inaendelea kufuatilia kwa karibu mwendo wa kimbunga hiki na itatoa taarifa za mara kwa mara kwa kadiri hali itakavyoendelea. Hivyo ni waombe wananchi waendelee kufuatilia taarifa zinazotolewa na serikali na Mamlaka ya Hali ya Hewa kupitia vyombo mbalimbali vya habari na kuchukua hatua zinazostahiki ili kuepukana na athari zinazoweza kujitokeza na kimbunga hicho. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe janga hili na mengine katika nchi yetu na nchi nyingine duniani. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza.